Kirudi katika upande wa soka, mimi siwezi kuisifu sana Yanga kwa sababu tumecheza na maiti.
Unasema?
Siwezi kuisifia Yanga kusema imepata ushindi, imepata sijui imemfunga Simba. Mimi naona kama tumecheza na maiti kabisa. Kwa maiti tu.
Simba maiti?
Simba ni maiti kwa sababu haiwezekani ufungwe mara tano mfululizo na magoli 11. Haiwezekani. Naona tumecheza na maiti. Hao vijana wa mjini wanasema tumirusha bomu munchwali, ndio kile kitu ambacho kimetokea.
Simba mbovu kiasi hicho?
Simba ni mbovu. Yaani heri ya Dodoma Jiji walitupa upinzani kuliko Simba. Na mimi tenge usajili unaanza, nilishauri viongozi wa Simba waache mzaha, wasajili timu ya maana. Mashabiki wengi wa Simba wakapinga sana, wakasema sijui tuna nani tuna nani. Lakini kinachotokea ndo hiki. Kwa msimu huu tu wamefungwa mara tatu mfululizo. Wamefungwa ngao ya jamii, wamefungwa kwenye ligi na hii tena mara tatu. Kwa msimu huu tu wamefungwa mara tatu. Yaani Simba haina utofauti na Dodoma Jiji. Simba haina utofauti na KMC. Na afadhali ya Dodoma Jiji inajitambua kuliko Simba. Na kinachosababisha klabu ya Simba kumejaa madalali, madalali wa vyumba. Kwa sababu timu ikijaa madalali huwezi kupata mchezaji mzuri. Ndio kitu ambacho Simba mpaka muda huu kinawasumbua. Madalali wengi kuliko wataalamu.
Simba imejaa madalali.
Simba imejaa madalali, lakini bila kujaa madalali wakasajili timu mzuri wangeleta upinzani. Wangeleta upinzani. Na swala lingine, mashabiki wengi wa Simba wanamlaumu Mangungu. Mangungu hana kosa. Kosa kujaza madalali pale. Yaani watathmini nani kawaleta hawa madalali?
Wanamlaumu kwa sababu gani sasa Mangungu?
Unajua sasa hivi mshabiki wa Simba yoyote, yaani sawa sawa na dereva bodaboda aliyopigwa seti mila ile ya gari. Tena gari hizi ya hali ya imepiga nyuma. Alafu akadondoka, watu wakamkimbilia, bwana vipi? Anazinduka Mangungu. Bwana tumpeleke hospitali Mangungu. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Mshabiki yote wa Simba sasa hivi amepigwa seti mila ya gari, tena gari yenyewe ni halia. Ameshachanganyikiwa, akiamka tu Mangungu. Sababu bongo umeshavurugika sasa hivi mashabiki wa Simba. Ndio hichi kitu kinachoendelea.
Walikwama wapi sasa Simba mpaka dakika 90 wanakosa hata on target moja?
Wamecheza na timu kubwa. Yaani Simba walikuwa naambiwa kuwa Yanga ni timu kubwa, lakini kilichowaponza Simba kuwasikiliza wachambuzi. Mpira uendeshwi na wachambuzi. Hakuna neno mchambuzi. Kwa mfano sasa hivi kuna mtu kama Jemedari Saidi, ndo mchambuzi ambaye alikuwa anawapamba Simba na wadanganya mpo nafasi ya 4 katika ukanda wa bara la Afrika. Alikuwa kuna mtoto mmoja anaitwa Jeffrey, sijui Jeffrey, naye alikuwa anawadanganya kwa nyinyi mupo nafasi ya 4, na kuna mtoto mmoja fulani ametoka bara huku anaitwa Jambia. Hawa ndio wamewapoteza Simba mpaka muda huu, na mpaka sasa hivi hawa wachambuzi akina Jemedari wanaona aibu. Mimi tangu nimezaliwa sijawahi kumuona Jemedari amesimamia kitu akafanikiwa hata siku moja. Si umeona Simba imefanikiwa? Aliwaambia mtacheza, tutachukua kombe la CAF. Kombe wametemeshwa. Akawadanganya tena tutacheza kwa Mkapa, mechi imeenda Zanzibar. Unaona? Huyu mtoto anaitwa Jambia akamwambia wanakuja FIFA kukagua mechi za Yanga. Je, au FIFA wamekuja? Wako wapi FIFA? Na ligi imeshaisha, FIFA amekuja lini? Sasa Simba, mashabiki wengi wa Simba wana akili za unyumbu unyumbu.
Unyumbu unyumbu.
Unyumbu unyumbu. Yaani afadhali wangekuwa na akili za swala, kwa sababu swala ukinitimua nakimbia, nyumbu akimbii. Ndio kitu ambacho kinachoangusha Simba, kuwasikiliza kina Jemedari Saidi. Je, mpaka sasa hivi Jemedari Saidi Simba amewasaidia nini? Jana anapigwa nyundu za kichwa pale, Jemedari amekaa kwake na angalia. Sababu zimepigwa zile nyundu za maana za kichwa. Kila mshabiki wa Simba anatoka pale mbele aone giza, giza usoni limejaa. Wanalia kama watoto wadogo, mtu ana familia nyumbani na ndevu hadi umwe lakini analia. Jemedari Saidi yupo kwake. Anawaangalia tunavyodhalilika, mbona hajawasaidia? Sasa wajifundishe, wasiwasikilize sana wachambuzi. Mchambuzi achezi mpira.
Yanga haiwezi kutolewa katika njia na jemedari. Kwanza dunia hii, dunia mzima hakuna mchezaji wa mpira anaitwa Jemedari. Hakuna mchezaji wa mpira anaitwa Jeffrey, hayupo. Sasa wewe unawasikiliza watu ambao hawajacheza mpira. Jemedari mwenyewe hajacheza mpira, mpira kacheza wapi? Alikuwa anachimba ming'oko tu Mtwara kwa.
Bwana, kitu pekee ambacho Simba alikuwa anahimiza ni kwamba hamtachukua ubingwa bila kumkaba Elie Mpanzu. Tumeona Elie Mpanzu jana amekabwa vya kutosha.
Mpanzu jana hajakabwa. Mpanzu jana hajakabwa, aliachwa tu akimbie kimbie. Unajua watu wa Simba hawajui mpira. Watu wa Simba hawajui mpira.
Yaani mashabiki au wachezaji?
Kuanzia mashabiki, wanachama mpaka viongozi, wale hawajui mpira. Lile tu ni kundi fulani ambalo limetengenezwa, lipo pale Kariakoo linatia fujo, lakini mpira hawajui. Kwa sababu huwezi kuwa na mchezaji kama Mpanzu ukasema mpaka umkabe Mpanzu. Sasa amemkaba nani? Ampiga shuti moja tu, tena mpira wenyewe umeenda pembeni. Mpanzu ni mchezaji hata Ndanda Mtwara hana uwezo kuchezea. Wale wachezaji wa kokota.
Ah bwana.
Ndio.
Nyie si ndio mnamgombania kumsajili?
Yanga hatuwezi kumsajili Mpanzu. Sisi hatuchukui wachezaji kwenye mahema. Sisi tunamchukua mchezaji ambaye anajulikana. Sisi Yanga hatuchukui wachezaji kwenye mahema. Sisi tunamchukua mchezaji ambaye anajulikana kimataifa. Kama unavyomuona vile jana alivyokuwa anawatikisa Pacome. Yule nani huyu anaitwa Shomari Kapombe alichoka. Yaani ile sawasawa na mbwa kumuingiza katika mafunzo ya kijeshi unamuumiza. Huwezi kumchukua mbwa ukampeleka katika mafunzo ya jeshi, utamuumiza. Sababu ule mchaka mchaka ule mkubwa, yani umekimbizwa kwa umbali wa kilomita kama 300. Ulime huu na yule babu Shabalala naye ulime huu toa nje, wakaingizwa wengine, mchaka mchaka mkubwa. Yaani tumewachezea tupojua hapa sasa hivi wamelegea, tukamwambia atanua sasa. Mpigwe bao. Twende tap. Kimeingia. Weka hapo. Wakaja tena tap. Tukatulia. Tukawapiga la tatu, refa akasema bwana msiwafungi sana mengi. Msiwafungi mengi.
Hadi la tatu.
Hadi la tatu refa akasema bwana msiwafungi mengi. Hawa watu sasa wameshadhalilishwa kiasi cha kutosha. Na washukuru maagizo yametoka juu. Wale tulikuwa tunafunga goli 6.
Hadi kwamba Simba mngewafunga goli 6.
Tungewafunga. Unaona Yanga jana tulikuwa tunacheza mpira wa show game. Mpira ambao tunapiga pass zenye weledi, pass fupi, tunawapiga chenga wanaanguka. Pale tujaamua kukaza kwa sababu tumechukua maagizo kutoka juu, msiwafunge goli nyingi, sije tukazalisha wendawazimu wengi, hospitali yenyewe ni ndogo. Sababu tungezalisha wendawazimu 60,000, madaktari wangepata tabu kwa sababu madaktari hospitali moja wanafika 60,000. Sasa tungecheza ule mpira mkubwa, mashabiki wengi wa Simba wangekuwa machizi. Na sasa hivi tumepata machizi wachache tu, tunashukuru kwa hilo. Na sasa hivi wanaosafiri na bodaboda waangalie sana. Ukimgundua kama huyu mshabiki wa Simba, usipande bodaboda yake, ataenda kukutia kwenye mtaro au hata kugongesha kwenye lori, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mawazo. Hakuna kitu kibaya kama mawazo. Anaweza kukusalimia mtu hapa na wala usimsikii mawazo. Sasa kama unagundua huyu bodaboda ni mshabiki wa Simba, usipande, ataenda kukutia kwenye leli au kwenye lori zile za Dangote. Atakutia kwenye lori. Sasa hivi mashabiki wa Simba mshachanganyikiwa, awe mzee awe kijana, wote mshachanganyikiwa, mshawehuka sasa hivi. Wamewehuka.
Wamegeuka.
Wamewehuka kweli kweli. Hakuna mshabiki wa Simba aliyokuwa na akili timamu. Kwa yani mwezi mzima utaisha. Yaani hizi akili ndio maana sasa hivi ukiwakuta Mangungu, Mangungu, Mangungu kafanya nini? Mlalamikije medali leo kwa kutia ujinga kusema wewe upo nafasi ya 4 katika renki. Iko akili yako timu bora duniani inafungwa mara 5 mfululizo. Pale Msimbazi hamna wanaume, mwanaume apigwe mara 5.
Bwana wewe.
Mwanaume hawezi kupigwa, yani mwanaume aliyotimia hawezi kupigwa mara 5 mfululizo. Hiyo kitu hakipo.
Kwa hiyo hapo tuseme ni usajili wa Yanga ndio uko bora zaidi kuliko wa Simba.
Huu usajili wa Yanga, hii Yanga unavyoiona ina uwezo wa kucheza ligi kuu ya Ulaya, tena zile Ulaya za maana, Uingereza, Italy, Ufaransa, Ujerumani, Spain. Tuna uwezo wa kuipeleka ile timu tukapata nafasi ya pili au tukachukua hata kombe tukacheza UEFA bara la Ulaya kwa hii timu tuliyokuwa nayo. Sasa hiyo timu inayokuja awamu hii Simba ndo yani watadhalilika kupita kiasi. Sababu sisi tunajua yule bosi wao hela anahesabia mfukoni. Yani watapata tabu mno.
Kwa hiyo umeona hesabia mfukoni.
Anahesabia hela mfukoni. Si unaona kikosi kile, wewe mchezaji gani unamjua Simba kusema wewe alicheza timu fulani?
Hakuna mchezaji yoyote wa Simba anayojulikana.
Na MVP wa Ivory Coast bwana Jean Charles Ahoua.
Na ni yule anayejifunga kitambaa kama Sharukani.
Jean Charles Ahoua.
Na ni Jinshani Aua. Mule hamna mchezaji. Yule sidhani kama anatoka wapi Ivory Coast.
Ivory Coast.
Yule mimi nina wasiwasi amenichukua kwenye hema la wakimbizi. Hamna mchezaji mule. Mchezaji hawezi kutoka Ivory Coast akaja kuchezea Simba, hicho kitu hakipo. Wale ni wachezaji wa kuokota. Ule usajili wa Simba yani umetumika gharama kubwa ni 800,000.
Ah bwana mkara.
Kuna anolipo mshahara pale. Sasa wewe mchezaji anavaa bukta, alafu bukta linakuwa kubwa, hana lishe. Alafu unasema wewe mchezaji wa hela. Sio mchezaji wa hela. Wale ni wachezaji wa kuokota. Unajua klabu ya Simba imejaa madalali wengi, na sehemu penye madalali wengi hapana maendeleo. Sababu ukiwa dalali hata babako unampiga ganji. Ukiwa dalali hata babako unampiga ganji, ndio pale Simba kinachoendelea. Ile timu imejaa madalali wengi. Wanaenda kuokota wachezaji wanampelekea Mo, bwana, huyu hapa anatakiwa milioni 100. Akiwapa basi madalali, na hela za madalali hawakai chini, wanasimama na gawana. Mimi nawaona sana.
Kitu pekee ambacho walifurahia ni baada ya kusikia kwamba wanakuja waamuzi kutoka Misri, na tumeona jana namna ambavyo walivyochezesha. Kwa mtazamo wako umefurahia na walivyochezesha? Tumeona Pacome kala njano jana.
Wale ni waamuzi. Wale ni waamuzi. Hata mchezaji Pacome alijidondosha kwenye box la Simba, akapewa kadi, akaonyeshwa ile kadi ya njano. Wale ni waamuzi. Kweli jana mpira tumeenjoy. Tumepata waamuzi walikuwa bora, lakini walikuwa waamuzi wa mchongo hawa akina nani wale, ni yule mzee anaitwa nani?
Kiombo au
Kiombo. Angekuwa anachezesha Kiombo jana, ule mpira usingekuwa na utaalamu wowote, pangeharibika tu marefu wa mchongo. Na mimi naomba kila dabi waje marefu wakubwa kama wale. Marefu wazuri wakija, Simba anapigwa kama vile ulivyoona. Wale marefu wana uwezo mkubwa. Unaona jana Kibu Dennis, yani alikuwa anajiangusha, refa akwambia twende. Huu sio mchezo wa kina mama, huu mchezo wanacheza wanaume. Akijidondosha twende. Yule refa mzuri, hata yule nani yule Abuya alijidondosha kwenye boksi, akaonywa akasema ukijidondosha tena unapigwa kadi. Yule ni refa wa kimataifa. Wale ndio marefa sisi tunawahitaji.
kuna cha kujifunza kwa marefa wetu Tanzania katika wale marefa?
Kwa marefa wa Tanzania anaojifunza mmoja tu, Mohamed. Hao wengine ni marefa wa mchongo. Huwezi kujifunza wakati unauza banda nani, umefungwa genge la ndizi, unauza ndizi, maparachichi, huwezi kujifunza wakati una njaa. Mtu yote mwenye njaa hawezi kujifunza. Hiyo wewe nisikilize mimi. Ukishakuwa na njaa hujifunzi kitu chochote kwa sababu wewe unaangalia sana tumbo lako.
Kuna mmoja amesema kwamba inatakiwa hii video irudiwe, kwamba wachukue marefa wote Tanzania wafungulie skrini kubwa pale waangalie namna ambavyo ilivyochezeshwa. Ni kweli inastahili wafanye hivyo?
Shida ni njaa. Hata uwaonyeshe pale ile nani ile, yani ile picha waonyeshe, waangalie, na muda huo ukambe nenda ukachezeshe. Yaani njaa ikishaingia tumboni na kichwani huwezi kufanya haki hata siku moja. Ni mrefa mmoja tu Tanzania ambaye mwenye kiwango na anaangushwa hawa pembeni, lakini Mohamed ana kiwango kikubwa. Sasa kwa maana hiyo, endapo tungepata marefa kama hawa, ligi ya Tanzania ingekuwa ipo mbali sana. Kwa sababu jana mpira tumeenjoy, tumeona Simba anajidondosha kwenye boksi, lakini kwa sababu wale marefa wana uwezo mkubwa wa kimataifa, wakaambia nyinyi amkeni mcheze mpira. Amkeni mcheze mpira. Wale ndio marefa.
Sasa hii ni wakati sahihi sasa Simba kukubali kwamba Young Africans ni kubwa.
Mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wanachama na wakeleketwa. Mkeleketwa ni mtu ambaye hajitambui. Unajua Simba pale kuna wakeleketwa, hamna washabiki. Mkeleketwa wewe ukipita mdundiko na ufuata, ndio maana mkeleketwa ndio wale walioja Simba. Hawawezi kufunguka kusema Yanga ni timu kubwa katika nchi hii. Wao wanasubiri makala ya Jemedari Said. Unajua Simba anaishi na makala. Makala akiandika Jemedari Said, Simba imepata maendeleo hata kama hana kombe moja. Basi wao wanaamini. Hawa si manyumbu. Na hawa waandishi wa habari wakishakujua we ni nyumbu, basi na wao nakupeleka hivyo hivyo wanavyotaka wao. Unaona bwana? Sasa mashabiki wa Simba hawatakuja kukubali kuwa Yanga ni timu bora katika ukanda wa bara la Afrika, kwa sababu ukiangalia ule mpira wa jana Simba kadhalilishwa. Unajua unafungwa goli mbili alafu unapigwa mpira mkubwa. Ule mpira mkubwa, ule mpira niliona mwaka 93 ulichezwa pale Marekani, Uholanzi na Brazili. Unaona bwana?
Mpira ndio ule mpira uliochezwa na Yanga jana. Ule ni mpira mkubwa. Kwanza amepigwa goli mbili, afu akadhalilishwa, pasi nyingi zimepigwa. Zimepigwa pasi kama 650,000 kwa upande wa Yanga. 650,000 pasi ni mizisabu zimefika 650,000. Hakuna cha Mpanzu wala Geuni. Simba hajasajili Mpanzu, amesajili Geuni. Lile ni Geuni tu, hamna Mpanzu, hamna chani. Sasa kamkaba nani? Ha? Watu walikuwa wanacheza mpira, Yanga hawajaenda pale kwa ajili ya kumkaba timu yoyote. Kwa sababu gani? Ile timu ya Simba imeoza. Mashabiki wote wakae, wasimlaumu Mangungu kusema Mangungu sio kufanyaje. Mangungu yeye acheze mpira, yeye ni kiongozi tu. Unaona bwana? Ile timu imeoza. Wafanye usajili na yule usajili wa pale watafute watu wanaofahamu mpira. Sio kuwatafuta tu watu wajanja wajanja madalali wanakaa pale wanaleta wachezaji wa ovyo. Kwa sababu mimi hivi Simba anapofungwa hivi na waonea huruma. Sababu huruma lazima iwepo. Kwa sababu wewe huwezi kufungwa mara tano mfululizo. Ukishafungwa mara tano mfululizo wewe tena sio mwanaume. Mwanaume upigwe mara tano mfululizo, hicho kitu hakipo. Yaani sisi sasa hivi Simba kama tunacheza na wanawake, sisi Yanga sasa hivi kama tunacheza na wanawake tu. Unajua kama yule dada wa South Africa Semenya, yule na Emoni za kiume, Ulaya walimfungia kukimbia mazoezi ya mashindano ya Olympic. Unaona? Sasa hata sisi hawa Simba tunawaonea kwa sababu sasa hivi inakuwa kama tunacheza na wanawake, sisi tuna spidi ya kiume wao wana spidi ya kike. Ndio maana tunawafunga kila siku. Sasa watuletee wanaume wanaojua kucheza mpira, watu challenge sisi.
Hii kufunga mara 5 mfululizo na kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Pengine hii kuna shida pale Simba anatakiwa wajirekebishe, au ni ndo ni kwamba bahati imetokea Simba Yanga mmechukua ubingwa?
Hakuna neno bahati. Ili upate pesa inabidi ufanye kazi. Usiwezi kukaa tu umekaa unasema bahati itanikuta, hicho kitu hakipo. Mimi nilishawashauri tangu mwanzo kuwa hii timu isajiliwe upya. Humu timu walete wachezaji wenye uhakika, wao hawajasikia. Yaani hao wamekosea kwenye usajili. Ndio maana Yanga anatamba na atazidi kutamba, sababu sasa hivi pale wameshavurugwa, wanadili na Mangungu wamfukuze, na Mangungu hawezi kutoka pale, amebakisha miaka 4. Katika miaka 4 ina maana Simba tutamfunga mara 18 ukipiga mahesabu, sababu kwa mwaka tunawafunga mara ngapi? Ina maana Simba inabidi tuwafunge mara 18, tukijumlisha hii ya 5 hii itakuwa mara 23. Na mashabiki wa Simba sasa hivi wamezoea kufungwa na Yanga. Unajua mazoea mabaya sana. Ukienda kucheza na Yanga unajilegeza, si umeshajua kusema mimi nafungwa tu. Ndio hichi kinachoendelea sasa hivi.
Wamekuwa wakisema kwamba timu ambazo mnazifunga sana ni zile ambazo zimedhaminiwa na GSM. Tunaona wao wamefungwa mara 5 mfululizo. Hii na hii imekaje?
Hilo swala mimi kwanza mwandishi wa habari nashukuru kwa kunikumbusha. Jemedari Saidi alikuwa anawaaminisha mashabiki wa Simba kuwa hakuna dunia yoyote mdhamini akasajili timu 8, haipo. Na huyo huyo Jemedari Saidi akishirikiana yule mtoto mmoja ametoka bara anaitwa Jambia, alikuwa anasema kwa nini kocha wa Singida amepanga listi ambayo sio. Sasa mimi namueleza Jemedari Saidi na yule bwana mdogo, je, Simba jana walipanga kikosi ambacho sicho? Kwa sababu wamefungwa goli 2 na mpira mkubwa. Utofauti goli 3 tu, wale Singida tunafunga goli 3, hawa tumefunga goli 2. Je, na hawa Simba walipanga kikosi tofauti? Sasa mimi nimueleze Jemedari, kwa sababu Jemedari bila kumfundisha hawezi kujua. Ni mwanafunzi ambaye mbishi, sababu Jemedari ni mwanafunzi ambaye mbishi, anabishana na walimu. Ni kwamba hii Simba unayoiona nayo imeingia mkataba na GSM, katika ule mkataba na wao wapo. Kwa sababu ukiangalia anachokisema Jemedari ni kweli, lakini ameisahau Simba kuwa na wao wameshaingia mkataba katika zile timu 8 anazosemea Simba ni ya 9. Kwa sababu mwaka huu tupu Simba ametoa pointi 9 kwa Yanga. Ina maana tayari yeye ameingia kwenye mkataba na GSM, lakini hawataki kusema, na Jemedari anajua lakini hataki kusema, kwa sababu timu zote walizozifunga Yanga ndo zile zile za GSM. Simba, unaona, na Mungu, unaona wale nani mashujaa, hao wote wameingia na mkataba na GSM akiwepo na Simba, sababu Simba ndo ametoa pointi nyingi kuliko hata mashujaa. Simba ametoa pointi nyingi kuliko hata na Mungu. Simba amezalisha pointi nyingi sana kwa sababu mkataba wetu sisi na Simba kwa tunaingia mkataba ninyi ya Simba, yani mkubali kufungwa na sisi, ndio huu mkataba sasa hivi unawatesa. Tumeingia nao mkataba.
Wale wana mkataba na Yanga?
Wana mkataba lakini mashabiki hawajui.
Wana mkataba na sisi tumeingia nao. Ina maana sisi tumekushanya pointi kwa hizi timu ambazo tumeingiza na mkataba kama kina Simba. Na wao wameshachukua posho yao wanakula kidizeni, lakini hawataki kusema. Ukweli ndo huo.
Bwana Ahmed Ally aliwaahidi mashabiki wake kwamba Simba itachukua kombe la shirikisho barani Afrika, hawakufanikiwa. Akasema watachukua kombe la CRB, hawajafanikiwa. Akawaahidi kwamba kombe hili watachukua kwa iwe mvua iwe jua watalichukua, na wamelikosa. Pengine wataweza kumwamini tena au ndio itakuwa watamchukulia hivyo hivyo kwamba yeye ni muongo.
Mohamed Ali sio muongo, ni anachokifanya nakijua. Yule ni msomi na anaongoza wajinga. Unajua ukiwa msomi kumuongoza mjinga ni jambo rahisi. Ina maana Mohamed Ali au Ahmed Ali, lakini Mtwara hakuna mtu anaitwa Ahmed Ali, majina ya Kipemba. Yule mimi najua yule ni Muhammad au Mudi. Wewe ukiishi Mtwara, Mtwara kuna Ahmed. Kule kuna Muhammad. Mimi nasema Muhammad au semaji la Kafu anavyomuita mwenyewe Simba, hata kama hajaajiliwa na Kafu.
Au semaji la CAF.
Ule ndio mbumbumbu wenyewe wa mashabiki wa Simba. Sasa Mohamed Ali anaitumia elimu yake vizuri kuongoza watu wajinga. Amewaahidi kombe la Kafu, amefeli. Na wao wakashangilia, wakasema tutachukua CRDB. Nako kawaahidi, wamefeli. Wakasema tutachukua ligi kuu, na huku nako akafeli. Nakupa siku moja tu Mohamed Ali ataibuka, ataleta jambo lingine na wao watashangilia. Sasa Mohamed Ali, ndugu yangu wa kusini, Mahuta Shimoni, yule ni msomi, lazima waburuze watu wajinga. Watu wanasoma kwa ajili ya kuburuza wajinga wasioenda shule kama wale mashabiki wa Simba. Ndio elimu jinsi ilivyo.
Tunaweza tukasema kwamba labda yeye ana mkosi na kuchukua ubingwa hapa Tanzania katika nafasi yake.
Hana mkosi. Yeye Mohamed Ali hajapangiwa na Mwenyezi Mungu kulishika kombe la aina yoyote. Yeye amepangiwa vai medali.
Umeona amekimbia jana, hawakuvaa medali, wameondoka.
Zile medali amechukua kiongozi Mangungu, wataenda kuvaa. Mohamed Ali hatachukua kombe la aina yoyote kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, sababu hivi vyote tunayoona mpangaji ni Mwenyezi Mungu. Kwa wewe Ali Kamwe nenda Yanga ukachukua makombe, wewe Mohamed Ali nenda Simba ukaivaa medali. Umeona amevaa medali ya Kafu, amevaa medali ya ligi kuu, ndo zile za Mohamed Ali. Hata mwaka jana alivaa medali, si alivaa? Lazima avae medali, ndo size yake. Kombe hana uwezo wa kupata kombe.
Watamwamini tena?
Watamwamini. Ndio maana nimekuambia watu wanasoma kwa ajili ya kuongoza wajinga, na katika nchi hawawezi kusoma watu wote, lazima wajinga wawepo. Hamwezi kusoma wote, lazima wasome, watakuwepo kwa ajili ya kuongoza kundi la wajinga. Na ndio maana Mohamed Ali anaongoza wajinga. Watu wa Simba ni wajinga.
Ah bwana.
Ni wajinga kwa sababu wewe huwezi kudanganywa kila siku tu unadanganywa. Na wewe unakubali, ule si ujinga. Mtu msomi utamdanganya wewe? Utamdanganya kupitia wapi wakati yeye kasoma na anaelewa kila kitu? Lile ni kundi la wajinga. Nilishasema tenge mwanzo hawajaamini, leo ndio wameamini. Na leo Jemedari ataandika makala, watasoma, watafurahi. Wataambiwa leo Simba kwa bara la Afrika ipo nafasi ya kwanza, wanaongoza kwenye lenki, watashangilia. Yaani mwandishi yoyote unataka kuandika kusema Simba yupo nafasi ya kwanza bara la Afrika, wao watashangilia na ala ya jana yote watasahau. Hao ndio manyumbu.
Bwana.
Hili litaisha tu nusu saa, inawezekana hata saa 8 mshaisha. Inakuja makala pale, Jemedari ataandika Simba ni timu bora yenye mafanikio mengi na kila kitu. Na watafurahi. Hao ndio manyumbu.
Bwana, tumeona mara nyingi katika hivi vilabu viwili Simba na Yanga, mmoja wapo akimfunga mwenzake, huku kunatokea zoruba kubwa sana. Huenda tutarajie kuona zoruba ikitokea pale, labda pengine kocha kuondolewa.
Mimi klabu ya Yanga huwezi kufananisha na klabu ya Simba kwa sababu klabu ya Yanga inaongoza watu wa mpira. Klabu ya Simba hakuna watu wa mpira. Sasa swala la kufukuzana, wale lazima wafukuzane kwa sababu hakuna watu wa mpira. Sio msikia wanasema wanataki Mangungu. Sasa sisi hatuwezi kufungwa sababu Simba hana uwezo wa kutufunga. Hatuwezi kufungwa na Tabora tukamfukuza kiongozi yoyote au tukalalamika. Sisi hatuwezi kufungwa na Simba hata siku moja. Yaani hata kwa bahati mbaya, hata kukugonga mchezaji yoyote kwenye ugoko ukaingia golini, hicho kitu hakipo na hakitatokea. Sisi tunafungwa na timu za watu wenye akili timamu, watu wamesajili vizuri. Wewe huwezi kwenda kuokota okota wachezaji eti waje kucheza na Yanga tufunge sisi, hicho kitu hakipo. Sisi hatuwezi kufungwa na wale wachezaji wa bei rahisi wa kuokota. Wale ni wachezaji wa kuokota. Mchezaji gani pale wa Simba analipwa hata milioni 2 kwa mwezi? Wale wanachukua posho tu. Hawajaajiriwa naona, wanachukua posho tu.
Sisi hatuwezi kufungwa na mchezaji ambaye anachukua posho. Hicho kitu hakipo na tutaendelea kuwafunga sana. Wamekimbia kimbia, wamekimbia tarehe 8 wameruka. Wamekuja tarehe 15 wameruka, wameshaingia kwenye laini. Tarehe 25 jana wamepigwa.
Bwana, tunaelekea sasa katika mchezo wa CRDB finali. Pengine na hii tarajia kuona Yanga wakibeba lile kombe pia.
Mimi tu nawaomba viongozi wa Yanga ili kombe la CRDB tuachie Singida. Tuachie kwa sababu Singida ni timu yenye watu wenye busara. Singida ni timu ya watu wastaarabu. Mimi naomba viongozi wa Yanga lile kombe tunaenda kucheza Jumapili na Singida, lile kombe tuwaachie. Kitu tuwaachie liwe la kwao, tukubali kufungwa. Tulioko tunataka sisi ndo huyu. Yaani tuwaachie wacheze klabu bingwa, Simba aende shirikisho alikozoea, huko asije huko. Tuwaachie Singida. Kwa sababu tukichukua lile kombe, tukachukua sisi makombe yote ya nchi, itakuwa roho mbaya. Ina maana lile kombe tuachie ndugu zetu Singida inshallah. Naomba tu kocha akapange kikosi dhaifu. Kikosi ambacho wale wasiopata namba changanya kikosi B wakacheze na Singida. Hata hivyo wacheze chini ya kiwango, tuachie, kwa sababu sisi tulikuwa na nia huyu mwenye maneno ya ovyo ovyo tumdhibiti, na hivi tumeshamdhibiti, sisi tunatamba. Singida si wala tuna issue nayo.
Bwana, kabla tujamaliza nataka umzungumzie Pacome Zouzoua lakini pia na Clement Mzize. Unawazungumziaje wachezaji hao na walichokifanya jana? Umelizika nao na unaona Mzize anastahili kulipwa zile bilioni ambazo walikuwa wanazitangaza kwamba anaweza kanunuliwa?
Mzize ni mchezaji mzuri na anachezea timu kubwa. Yaani timu kubwa kama Yanga lazima uwe na mchezaji kama Mzize, uwe na mchezaji kama Pacome. Ndio kile kitu chokiona, na kile kitu sio jana tu, siku zote wale watu wanacheza vile. Ila kwa sababu jana amefungwa mtu mwehu. Jana kafungwa mwehu, ndio maana wamemuona Mzize, wamemuona Pacome. Lakini wale ni wachezaji wanacheza timu kubwa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.